Bariki sana. Ujumbe ambao nataka kunena already Roho wa Bwana ameanza kuashiria hata kabla sijaunena. Hii wiki nilikuwa kwa maombi na siku ya Wednesday usiku mwendo wa saa 9 niliamuka kuwa katika nafasi ya kuomba, na nikiwa katika maombi mahala pale nilikuwa, kuna neno moja Roho wa Bwana alininenea, na ninashukuru maana tangia nilipoingia hapa imejirudia kutoka kwa Bible study, hata katika sifa imeendelea sawa na hilo neno, na ndio lile neno nataka kuhubiri. Roho wa Bwana alininenea tu neno moja. Katika yale maombi nilikuwa nimeenda hiyo Wednesday, nikiwa kwa maombi nilikuwa na vita kubwa sana ya kiroho mchana, usiku nilipoenda nikawa bado niko na, nasikia kuna vita kubwa sana katika ulimwengu wa kiroho. Nikaenda kulala kitu saa 5, mwendo wa saa 8:30 hapo nikaamuka tena nikarudi kwa maombi, lakini mwendo wa saa 9 Roho wa Bwana akaninenea, na neno ambalo Roho wa Bwana alininenea, tumeitwa kumwabudu Bwana. We are called to praise the Lord. Na akaniambia vita ni zake. Naomba ushike hii neno na liingie katika moyo wako. Tumeitwa kumwabudu Bwana. Na kutoka pale mbingu nilisikia zilifunguka, nilijikuta pale mpaka asubuhi peke yangu katika uwepo wa Bwana, na nikawa sijui hata ninaweza elezea namna gani, but kitu moja nataka niambie mtu leo, sijali ni vita gani unapitia, sijali ni situation gani unapitia. Paulo alisema I will fix my eyes unto Jesus, the author and the finisher of my faith. That is worship. Nataka niongee na mtu, maana najua kanisa mko na mapito, najua jamii ziko na mapito, najua ndoa ziko na mapito, but nataka niongee na mtu asubuhi ya leo. Fix your eyes unto Jesus. Saidia kuniwekea katika kitabu cha John 4 verse number 24. Elewa ya kwamba huu mwezi tunaongea kuhusu visitation ya Mungu, na asubuhi ya leo nataka kuhubiri kuhusu njia kubwa sana ambayo inaleta visitation kubwa sana ya Mungu ni sifa na kuabudu. Kama kuna kitu kinatiriga na kinaleta uwepo wa Mungu na njia kubwa zaidi ni sifa na kumwabudu Bwana. My elder, naomba utaniassist.
Tasoma kwa msaada wa Bwana. God is spirit, and his worshipper must worship in the spirit and in truth.
Hebu rudi hapo juu kidogo.
Yet a time is coming and has now come when the true worshippers will worship the Father in the spirit and in truth. For they are the kind of worshippers the Lord seeks.
God bless you. Huyu ni Yesu alikuwa anajibu mama Msamaria. Kama vile unajua kuna kitu umeingia hapa ukitafuta. Kama vile unajua kuna kitu unaaminia Mungu akutendea asubuhi ya leo. Kama vile unajua kuna jambo unamwambia Bwana, katika hili jambo ni wewe ninatazamia. Nayo neno la Bwana linasema naye Mungu kuna kitu anatafuta. Na kile anatafuta, anatafuta the true, not just a worshiper. Underline that word, the true. Ngai akĩrotũteithia mamũmenye ũrĩa ndĩroiga. I pray that may this message sunk into your heart. God is looking not just a worshiper, but the true worship. Bwana Yesu apewe sifa. Paulo anasema, I'm fixing my eyes unto Jesus, who is the and the finisher of my faith. Kile Paulo alikuwa anamaanisha, ukisikia yale mambo Paulo alipitia, alipigwa mpaka vita kwa sababu ya Injili. Paulo haikuwa mara moja ama mara mbili, alipangiwa kuuawa, lakini kile kiliweza kumsustain katika hiyo vita kubwa ni wapi alikuwa ameangalia. Kanisa, nataka niwaambie, let us become the true worshippers. Despite whatever you are going through, stick katika kumwabudu Bwana. Wapendwa washiriki, niwaambie, after Mungu kunipatia hilo neno, Mungu alinipea ufunuo mwingi sana katika neno lake ambao hata siwezi maliza siku ya leo. Na nikaona vita zote ambazo siliweza kuingiliwa kati na sifa, vile Mungu aliweza kudhihirisha uweza wake. Ni ukweli kuna zile vita wana wa Israeli walienda wakapigana wenyewe, lakini vita ambazo Mungu mwenyewe alihusika direct moja kwa moja zilikuwa kupitia sifa. Tena tuangalie katika kitabu cha Second Chronicles 20 verse number 21. Just to mention but a few.
Nasema, after consulting people, Jehoshaphat appointed men to sing to the Lord and to praise him for the splendor of his holiness. As they went out at the heat of the army, saying, "Give thanks to the Lord, for his love endures forever."
Endelea.
As they began to sing and praise the Lord, set ambushes against the men of Ammon and Moab and Mount Seir, who are invading Judah, and they were defeated.
No, hujasoma vizuri.
Naomba nirudie.
Endelea.
As they began to sing and praise the Lord, set ambush. The Lord set ambush against the men of Ammon and Moab and Mount Seir, who were invading Judah, and they were defeated.
Exactly. Continue.
The Ammonites and Moabites rose up against the men from Mount Seir to destroy and annihilate them. After they finished slaughtering the men from Seir, they helped to destroy one another.
God bless you. Naomba unisikie. Jehoshafati, vita ilikuwa juu ya uwezo wake. Sijui kama hapa kuna mtu ameingia hapa, kuna vita iko juu ya uwezo wako. Kuna hali kabisa unaona umeomba kweli, Umefunga kweli, umeongea na marafiki wakusaidie kweli, lakini unasikia you are drained. Unasikia kabisa you are drained. Nimekuja niongee na wewe nikwambie, Jehoshafati alikuwa kiwango kama kile, na kukawa ya kwamba walikuwa wameungamana na wamekubaliana waende wakampige Jehoshafati. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini wakati Jehoshafati alienda kwa Mungu kwa maombi, kama vile nilikuwa kwa mlima kwa maombi, neno moja tu nimekuja nao, sio maneno mawili. Just worship me and I will fight your battle. Jehoshafati aliposikia hilo neno, kwa mawazo ya mwanadamu ulikaa. Hebu imagine tuseme ni Kenya inapigana na Somalia, lakini instead president kutuma soldiers kama iliyo kawaida, anakuja kanisani anasema tuandae bandi ambayo itaenda ikimsifu Bwana. Na wale watu mnaenda kukabiliana nao, msisahau wako na silaha. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Wapendwa, nataka niongee na mtu nikuonyeshe the power of praising God. Wakati walianza kumsifu Bwana, wakati walianza kumuinua Bwana, naongea na mtu ni wakati kwanza wa kusahau hiyo nyumba inataka kufungwa. Naongea na mtu ni wakati kwanza wa kusahau hayo mapito. Naongea na mtu ni wakati kwanza wa kusahau kile unapitia. You fix your eyes unto Jesus. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema wakati Jehoshafati aliweza kwenda na waibaji, mbingu ikaingilia. Wapendwa, naomba mnisikize. Ni kweli kuna vita wana wa Israeli waliomba na Mungu akawasaidia kwenda kupigana vita. Lakini nataka niwaonyeshe tofauti ya sifa. Wakati ni sifa, Mungu anaingiliaga kwa njia yake. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu imagine kile Mungu alifanya. Wale maadui walikuwa wamepangana kuja kupigana na mtumishi wa Mungu, walianza kukatakatana wenyewe, walianza kupigana wenyewe, walianza kumalizana wenyewe. Nataka niongee na mtu hapa, nikwambie sifa zikiingilia kati katika ulimwengu wa kiroho, Bwana anasababishaga katika kampu ya maadui. My God. Jina la Bwana lipewe sifa. Jina la Bwana lipewe sifa. I know what I'm talking about. I know what I'm talking about. When the true worship reaches God. Kama kuna kitu nataka ujiombe, just to become a true worshiper. Hallelujah. Yeah, hiyo tu, hiyo tu, hiyo tu, just to become a true worshiper. Bwana Yesu apewe sifa. Yeah, kuwa ya kwamba unatenga tu muda tu, hata kwa nyumba yako tu unatenga tu muda tu. Bwana Yesu apewe sifa. Na mjifundishe mpaka simu zenu, hata wakati unaenda kulala, jifundishe hata kuiwasha tu hapo ikiwa worship, ikiwa ina praise. Tamani kulala ukiwa katika uwepo wa Bwana. Washa kulala ya kwamba ulikuwa una worship video zingine fani fani. No wonder unalala ukinyongwa. No wonder unalala ukiota ndoto fani fani. Ni kwa sababu ulilala ukiangalia ile movie za mnaziitaje, sijui majina maana sisi washika. Zinaita kwa hola ndio hizo. Vile tu ulikuwa unaona mtu zikitokea kwa macho. Hata kwa usiku unasema ah. Kwa nini? Kwa sababu you are the product of what you feed. Mwili wako unafanana na kile umekula. Jifunze kuwa ya kwamba katika uwepo wa Bwana.
Nataka niongee na mtu wakati unasikia hata hujui uombe namna gani. Wakati unasikia hata yale mambo yamekusikia, hujui uanzie gani, umalizie gani, wacha kuombea yeyote. Ingia tu kwa maombi ya kumuinua Bwana. Si kama kuna mtu amenipata. Umefika mahali haujui uanzie hii, haujui uanzie wapi, haujui uanzie wapi, haujui umalizie wapi. That is your high time to glorify the Lord over that situation.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sijui, hebu rudisha hapo nyuma kidogo. Rudisha hapo nyuma kidogo. Aha. Pastor, aha. Hiyo ingine. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Aha. Hebu enda hiyo ingine. Nataka nitafute wale walikuwa wanataka kupigana na wao majina yao. Elda, niangalilie kwa Biblia yako kwa haraka. Aha. Ndio hao, ndio hao. Aha. Hebu angalia wale wote walikuwa wamekuja kupigana na yeye. Kuna Amon, kuna Moab. Bwana Yesu apewe sifa. Praise be to the name of the living God. Na lakini Biblia inasema ya kwamba God akawapatia kitu kinaitwa ambush. Mnasikia wakati maaskari wetu wameenda Kapendo, wanafanya kwa nini na tushifta huko? Ambush. Maana hawajui mzito. Tule tushifta tunajua mzito vizuri. So katakaa tu mahali kamejifisha, lakini askari tu anaenda tu hivi na bunduki ya again. Yeye ni mahali hajatrainia huko, shifta wametrainia huko. Kila wanasukia ni prrrr. Hii ndio Bwana anasema sifa inaletana ambush ya maadui katika ulimwengu wa kiroho. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Na true to my word, wakati Mungu alinipatia hili neno kuhakikisha ukweli neno lake ni la ukweli. Tulipoingia hapa, naomba tu nipeane testimony yake asubuhi. Nikitoka ile maombi juzi, alinipigia simu. Aliponipigia simu, kaniambia amekuwa na attack ambayo imekuwa kubwa sana na ameshindwa kusimama mahali hapo. Na wakati huo ndio ninatoka maombi. Bwana Yesu apewe sifa. Aliponiambia hivyo, nikapata kuelewa hii ni maroho inajaribu kufanya kitu kinaitwa counter attack. Bwana Yesu apewe sifa. Kamwambia Bwana, katika hii hali ni wewe nimeinua. Na maana ninaamini huu sio ugonjwa, ni attack. Sikumwambia akimbie hospitali. Bwana Yesu apewe sifa. I was strongly feel, nilikuwa nasikia ndani yangu 100 kwa 100 huu sio ugonjwa. How comes ni wakati tunatoka kwa mlima na niyo asubuhi ninakurudi. Tena ni kitu kilimshika kwa ghafla. Bwana Yesu apewe sifa. Nikakuja kwa nyumba, kakuta bado by God grace aliweza kushikiliwa na watoto wako likizo kwa nyumba. By God grace akawa anaendelea vizuri kulikava. But hata asubuhi ya leo kukuja ibada, ukiona mwenye tulitoka na yeye kwa nyumba sio huyu. Bwana Yesu apewe sifa. Ungejua ya kwamba yeye ndiye ametuongoza mpaka maombi ya asubuhi, huwezi amini. What the places of God can do. Na mpaka maombi ya asubuhi ndiye ametuongoza hapa. So nimemkuta akiongoza, hata mimi mwenyewe kwanza nikastuka. Because I was not imagining Hata watoto ninajua wanajua vile tulikuwa, hata akitoka asubuhi vile tumetoka karibu tu, hata kila mtu kwa nyumba anamuuliza, na utaweza kwenda kwa church? But what am I telling you? When you lift the Lord, every demon must part and go. Bwana Yesu apewe sifa. Kama tutamuinua Bwana, kama tutamuinua Bwana, ule mlango walipitia watatokea.
Amen.
Kama tutamuinua Bwana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wapendwa, can I tell you the truth? Mimi siambii mtu asiende hospitali, hata mimi ninaendaga. But kando na kukimbia hospitali, kulikuwa na mfalme mmoja alikuwa anaitwa Usa. Na Biblia inasema alitafuta madaktari peke yake, lakini ugonjwa wake ulimpeleka mpaka wapi? Kwa nini? Maandiko inaandika vizuri sana, kwa sababu hakumtafuta Mungu. Wapendwa, in that matter, lift the name of the Lord. Jambo ambao umejaribu kutatua na uweza wako wote, jambo ambao unajua mimi nimejaribu and I have given it all that I can. Wacha kushinda na kuweka effort yako itakudelay. Ninaongea na mtu hapa, umepigana vita mpaka unasikia zimekudelay. Umekemea asubuhi, umekemea jioni, umekemea asubuhi, na unajikuta bado you are in that warfare. Nimekuja nikuambie, can you pause a bit and start glorifying the Lord over the situation na kumwambia Bwana, katika haya mapito, katika hii hali, Baba, na umeinuliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Praise be to the name of the living God. Wapendwa, Biblia inasema sifa zilisababisha Bwana ambush maadui. Wapendwa, ni maandiko mingi sana naweza kukuambia. Hata ule wakati mwingine Mungu alinyesha nini? Mvua ya nini? Ya mawe. Wakati ya Samuel. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua Israeli haikukuwa na jeshi. Israeli haikukuwa na jeshi. Samuel ndiye alikuwa nini? Alikuwa tu mtumishi na ndiye alikuwa anatawala Israeli wakati huo. Lakini Biblia inasema nini? Wakati maadui walikuja, wakaenda kwa Israeli, kwa Samueli wakamwambia maadui ndio hao. Wakati waliinua jina la Bwana. Haleluya. Nayo mbingu ikaashiria mvua ya mawe. Wapendwa, Mungu anaweza kukupigania vizuri kuliko vile unajipigania. Naomba unisikize. Si Bwana atusaidie na atufundishe kumuinua katika hali. Sijui ni mambo gani imekudrain sana kwa sababu umekuwa kwa hizo vita, kwa hizo hali, mpaka ndani yako unasikia nyunywekile muno. Wapendwa, Biblia inasema vita ni za Bwana. Jehoshafati aliwaambia wana wa Juda kabla waende hii vita, unakumbuka vile aliwaambia, na mtu yeyote asiweze kuwa na uoga hapa, maana vita ni za nani? Ili vita siwe za Bwana, anazichukuaga kupitia sifa.
Amen.
Anaimba.
Amen.
Kwa maana tumesikia he is looking for true worshiper. Anatafuta wamwabudio ukwa. Wapendwa, tusiige kuabudu. Ukikuja hapa usikie kama kulala chini, lala. Sabina, hata kama umekuja na nguo ya white na unasikia sifa zimekwambia ulale chini, lala. Hata kama ukipita kwa barabara watashangaa kwani msichana amevaa nguo ya white na iko na madoadoa. Wacha washangae, lakini ulimshika Bwana. Naongea na mtu, sifa mingi ambazo ziko kanisani siku hizi ni za kuiga, sio za kutoa katika moyo. Wakati Hana alifika mahali akaona hapa ni lazima Mungu aingilie kati, aliingia kwa madhabahu, na alipoingia kwa madhabahu alimuinua Bwana mpaka mtumishi mwenyewe hakumuelewa. Siku Bwana mpaka pasta wako akose kukuelewa. Nianze kuuliza, hey, huyu ni Mama Junior.
Anaabudu, kwa maana sijamzoea hivyo. Anza kuabudu kiwango ambacho hatujakuzoea, hata kujiashiria kiwango ambacho hatujakuzoea. Wapendwa, unaona mpaka dogi yenyewe inajua hii principle nakwambia. Dogi utaifukuza kwa barabara, dogi utaifukuza kwa jirani, no Ngai wa matu-inĩ wamĩkinyia hao we waga kũrũmwo ũkanjũria. Shetani hawezi kukufukuza huko nje, shetani hawezi kukufukuza huko, na ukiingia kwa huu mlango bado akufukuzia hapa ndani. Tumekataa katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Ukifukuza dogi iingie kwao, ile mbio ulikuwa umeifukuza nayo unatoka na hiyo mara tu. Unajua wengine huko, unajua huko ni kwao. Dogi haiwezi kubali mwenyewe aone inakimbizwa. No way. Hapo ndio utajua imefika kwao. Wapendwa, na mimi nataka nikwambie, kwa nyumba ya Bwana Solomoni aliambiwa hiyo nyumba imejengwa, wale wote watakimbilia hapo, hata kama watakuwa wamefukuzwa na maadui, nikahundura thũ ciao, nitarejesha maadui. Jehoshafati alijua siri, akajua wamekuja, akajua wameitana, akajua wamejipanga. Jehoshafati si ati ya kwamba hakuwa na jeshi, alikuwa na jeshi, lakini jeshi moja kubwa ya Jehoshafati ilikuwa kwanza kukimbilia kwa madhabahu, na alipokimbilia kwa madhabahu akaambiwa tofauti na siku zingine, washa sifa zitangulie. Sifa zinaletaka divine intervention. Sifa zinaletaka divine visitation. Wapendwa, mambo inaanza kutendeka. Bwana Yesu apewe sifa. Wacha hii niseme, maana hata nikisema hakuna mtu anaijua, mimi ndio ninaijua. Kuna mtu nilikuwa naomba na yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Na huyo mtu kuna mahali alikuwa. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini mahali alikuwa wakati Bwana aliingilia. Halo? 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 Sitataka ni explain it zaidi ya hapo. Lakini wakati Bwana aliingilia, wakati Bwana aliingilia, vita zilienda flat. I will not explain further than that. But kile nataka nikwambie ni ya kwamba as long as God is in control, as long as God is in control, lazima maadui wabaki. Bwana Yesu apewe sifa. As long as God is in control. Wapendwa, kile kinafanya tulemewe sana na vita ni kwa sababu tuna deploy weapons zingine za maombi na ni mzuri, tuna deploy weapons zingine za kufunga na ni mzuri, lakini tunakosa kudeploy weapon ya sifa. Can I advise you? The greatest weapon in our kingdom is praise. Underline that. Weapon ambao tumepatiwa kubwa sana katika ufalme wetu ni sifa. Nayo weapon kubwa sana kwa ulimwengu ule mwingine ni fear. Weapon kubwa ambao shetani anatumiaga sana akitaka kukupiga sana ni uoga na discouragement. Hizo weapon ngapi? Lakini kama na wewe utataka kushinda maadui wako, jifunze kuwa mtu wa sifa. Na wakati unaimba sifa, wacha kuimba zile sifa za kawaida. Wacha kuimba sifa ukifikiria watanionaje, watanishukuaje. If you feel inside you, I thank God because sisi ni kanisa ya kiroho. Sisi hatunaga zile limit. Kuna mahali ukienda ujiashirie sana, uone umetolewa nje na usher na umewekwa pale kando kwa karumu kengine. Huko ukisikia sifa inakuteremsha chini uanze kulia, lia.
Lia, lia ikutoke. Unajua kuna msemo siku hizi wa vijana wanasema ongea ifanye nini? Na mimi nataka nikuambie lia ikutoke. Jiachilia ikutoke. Haujui what God is doing wakati huo. Unamwaga moyo wako. Sifa ndio ile silaha kubwa sana. Wakati unasikia ulimwengu wa kiroho hauuelewi, wakati unasikia ile mambo inatendeka hauielewi, wacha kuiconfront na maombi, maana wakati mwingine haujui unaombea nini. Sasa kumwambia Bwana, I lift your name on high. In this matter, I lift your name on high. I may not understand what is going on, but I lift your name on high. Huenda nisielewe ni nini kinaendelea, lakini ninainua jina lako. Katika hii ndoa huenda nisielewe. Sasa ushaifika mahali hata kwa ndoa yako hujui uombe namna gani. Hata kwa watoto wako haujui uombe namna gani. Hata kwa biashara yako haujui uombe namna gani. Wakati huo unasikia kana ya kwamba umechanganyikiwa. Bwana hajachanganyikiwa. Muinue katika hiyo hali, katika sifa, ukimwambia Bwana, I may not know everything, but I know I'm serving God who know all things. In this matter, I choose to lift the name of the Lord. Joshua 6 mstari wa kwanza mpaka wa 5.
Gates of Jericho were securely barred because of the Israelites. No one went out, no one came in.
Kisimama tu hapo kidogo. Kaa tu chini, utasimama nikiendea hiyo point nyingine. Kuna malango yalikuwa yamefungwa. Sikiza hapa. Because of Israel. Wapendwa, naomba unisikize. Kuna malango imefungwa kwa sababu yako. Kuna malango imefungwa kwa sababu unajulikana wewe ni nani. Kuna malango imefungwa kwa sababu huo mji hawataki uingie. Bwana Yesu apewe sifa. Huu mlango siku zingine ulikuwa wazi, lakini wakati walijua wana wa Israeli wanakuja, Biblia inaweka wazi huo mlango na ukafungwa. Bwana Yesu apewe sifa. Huo mlango na ukafungwa. Katika kitabu cha, usiondoe hapo, lakini katika kitabu cha I think it's Psalms 24 ama on 124, hapo inasema ya kwamba inua vinywa vyako ewe malango ili mfalme. Kidogo tu tutarudi hapa. Hebu nitafutie hiyo maandiko uniwekee, then tutarudi hapa baadaye. Psalms 24 verse 7. Kwa haraka kidogo. Aha, inasemaje?
Lift up your heads, you gates, be lifted up, you ancient doors, that the King of glory may come in.
First of all, underline this word. Not that I may come in. Not that my family may come in, but my God that I carry. Hawaendi kwa jina lao. Hiyo milango ili ikufungukie. Usiinue wewe ni nani, uinue Bwana katika hiyo milango, ili hii milango ifunguke. Inataka mtu anapatia mfalme utukufu. Waliingia hii milango wakipatia Bwana utukufu. The Lord of glory, the Lord of glory. They were worshiping, and the moment they are worshiping, hii milango, sikia vile inaitwa, haitwi milango ya kawaida. Underline that word. Ni milango mababu zako hawakupenya, ni milango maandiko wako hawakupenya. Hiyo hautavunja na jina lako, hiyo hautavunja na uweza wako, hiyo itavunjwa na sifa. Nataka nitangazie mtu hapa, mataifa hawakukanyaga utakanyanga, magari hawakuendesha utaendesha, mabiashara hawakufungua.
Kareke.
Karĩ kĩ?
Hiyo ni lugha ya Kilatini. Kwa nini? Tutaingia by fire. The Bible says, you ancients, ni milango sio ya jana, sio ya juzi, lakini hii milango inafunguliwa kama the king atapatiwa glory. Kama utamuinua Bwana. Hallelujah. Hallelujah. Lift up your hands. When it is praise, when it is worship, it's not about you. Sio wewe kuinua hiyo malango. Remote control haijakuja leo. Vile mnaona wakifanya hii TV hivi inawaka. Remote control ilianziwa na Jehova. Hii mambo ya kawaida mnaona ikiendelea hapa inatuonyesha vile kiroho mambo inatendekana. Si remote unaona inafanya hivi TV inawaka. Naye Bwana anasema tukimpatia utukufu, malango yanajiinua yenyewe, hakutahusika nguvu zako. Zakaria 4:6 inasema nini? Then tutarudi mahali tulikuwa. Zakaria 4:6.
So he said to me, "This is the word of the Lord to Zerubbabel, not by might, not by power, but my spirit, says the Lord Almighty.
Aha.
What are you, mighty mountain?
Aha.
Before Zerubbabel, you will become level ground.
Aha.
Then he will bring out the capstone to shout of God, to shout, to shout of.
Hebu weka King James hiyo verse 7. Weka King James.
What art thou, O great mountain? Before Zerubbabel, thou shalt become a plain, and he shall bring forth the headstone, therefore, with shouting, crying, grace, grace unto it.
Rudi ile mstari umetoka. You may be seated, elder. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Naye Mungu ana, hili ndio neno la Mungu. This is the word of the Lord to Zerubbabel, saying, not by power, but my spirit. Roho wa Bwana anaingilia mahali kuna sifa, maana tunasurrender kwa kiwango cha Roho Mtakatifu kupitia sifa. Unajua sio nguvu zako zinahitajika. Sikia hapa, it's not by power, it's not by mighty. Kuna mambo huwaga inaanzwa na pesa, lakini utaijibu kupitia nguvu za Bwana. Kuna mambo huwaga inajibiwa na nguvu, lakini wewe unaweza kuwa hauna nguvu, lakini utaijibu kupitia kwa msaada wa Bwana. Ukitaka kujua kile ninakwambia, uliza Daudi. Daudi kalikuwa katoto kadogo, kalikuwa kanadharauliwa na kila mtu, lakini kaliangusha jitu ilikuwa imeshinda watu. Ili Mungu adhihirishe, it's not by power, it's not by might. Naomba mnisikize, wale mtakubali kwenda na hii dimension ninawaambia, kuna mambo mtafanya. Wapendwa, kama hujawahi shangaa na maisha yako ni kuona kuna mambo yanatendeka, lakini ukiangalia vile umefanya hauwezi elezea. Naomba Mungu akusaidie uingie hiyo level, because hiyo ndio maisha yangu. Mimi naangaliaga maisha yangu na mahali Mungu amenifikisha. Nikiangalia nijaribu kufanya calculation. Ati sasa nichukue kitabu nianze kufanya calculation ya vile nimelipa shule, vile nimefanya, vile nimefanya. Ukiniuliza siwezi kuambia. Siwezi kuambia. Lakini kuna mambo yanatendeka maana kuna Mungu mbinguni ili kujulikana it's not by power, it's not by might. Ukimtegemea Mungu lazima mambo mengine katika maisha yako itendekage katika uwezo wa divine intervention. So anaambiwa nini? It's not by power, it's not by might, says the Lord of hosts, but by my spirit. Tukiabudu tunaingia ulimwengu wa roho.
Kama kuna mtu ananipata. Tukiabudu tunaingiaga ulimwengu wa no impossibility. Tukiabudu, hebu tuende mstari mwingine. Hebu sikia, who are you, O you great mountain, before Zerubbabel? Thou shalt become great. Wewe ni nani mbele ya sifa? Wewe ni pepo gani mbele ya sifa? Wewe ni kizuizi gani mbele ya sifa? Mahali Bwana anainuliwa, lazima waondoke, watavunjavunjana wakikimbia. Bwana Yesu apewe sifa. Mahali Bwana anainuliwa, Biblia inasema watakuja kwa njia moja, na hata wazuilia wakuje. Wapendwa, wacheni kuogopa majaribu, inatupatia capacity. Tunajulikana na sisi ni nani wakati wa majaribu. Tunajulikana the potential that we carry, the grace that we carry wakati wa majaribu. Wacha kuogopa majaribu, maana Biblia inasema watakuja na njia moja, lakini atawatawanya na njia saba. Wacha kuogopa wakuje, wacha wakuje. Labda kama wanaitana, wacha waitane, lakini ukimuinua Bwana atajua vile atawaambush, atajua vile atakupigania, atajua vile atakutetea, na kupitia hesabu za Bwana utatokea ukiwa mshindi. Uzuri wa wakati wa sifa ni huu, hakuhitajiki uweza wako, kunahitaji tu kitu moja kinaitwa surrender. Naomba unipate. Sio calculation ya nguvu zako, sio calculation ya uko na nini, sio calculation ya banki yako inasoma nini. Ile calculation nataka tu uweke sasa saa hii. It is how much you surrender. I surrender. Umejiashiria kiwango. Hallelujah. This matter, Lord, I surrender it to you. This family, Lord, surrender it to you. This battle, Lord. Kama utaiashiria kwa Bwana, naye atakuonyesha the capacity ya uweza wake. Bwana Yesu apewe sifa. Turudi katika Joshua tumalize. Turudi katika Joshua hiyo 6. Tunaenda ibada ingine sana. Haleluya. Haya. Sasa unaona huu milango ilikuwa imefungwa particularly kwa sababu ya nani?
Israel.
Israeli. Wapendwa, kuna milango katika familia zenu ilifungwa juu yenu. Na ukitaka kujua kile nakwambia, ninajua Yesu alipozaliwa watoto walianza kuuawa. Sababu kuna mfalme amefanya nini? Musa alipozaliwa watoto walianza kuuawa. Can I tell you the truth? Ulimwengu wa kiroho wao unaongea. Wacha kukua, elewa na kuongelesha hivyo ili uelewe. Usifikirie adui hajui potential ambao unabeba. Haujanipata. Yaani adui anakuelewaga. Yesu kalijulikana, wacha katoto kakunyonya. Wacha kakiwa katoto kama haka, kakiwa katoto kakunyonya. Mwana wa thikũ ĩmwe nĩ atũmĩte ciana ciambie kũũragwo. Mtoto wa siku ngapi? Wapendwa, can I tell you the truth? Ulimwengu wa kiroho huwaga unatambua wewe ni nani. Shida kubwa tunayo wa Kristo ni sisi hatujitambui sisi ni nani. Siku ya leo nimekuja nikuambie the potential that you carry katika ulimwengu wa kiroho. Wanaanzaga kujaribu kukufungia milango, lakini kwa mamlaka ya uwezo wa ile funguo kubwa Kristo alituachia, naingia katika ulimwengu wa kiroho nafungua milango yenu ambayo imefungwa. Milango ya pesa ambayo imefungwa naifungua. Milango ya ndoa ambayo imefungwa ninaifungua. Milango ya ushindi ambayo imefungwa ninaifungua. Milango ya kuoa na kuoleka ambayo imefungwa ninaifungua. Biblia inasema funguo tuliwashiwa, na ndio tunaenda kutumia leo kupitia kwa sifa. Twende mstari mwingine. Thank you, Holy Spirit of God. Elders.
Then the Lord said to Joshua, "See, I have delivered Jericho into your hands, along with its king and its fighting men."
God bless you. Just be seated.
Sio Jeriko tu inapeanwa, unapatiwa mji pamoja na utajiri wa huo mji. Biblia inasema ya kwamba na tutamiliki miliki. Wanaambiwa sio Jeriko tu ninapatiana. Arĩa meĩtaga athamaki a itũũra rĩrĩ me moko-inĩ maitũ. Wale wanajiitaga wafalme wameachiliwa mikononi mwetu, tukiingia miji na sifa. Anaambiwa nimepatiana Jeriko mikononi mwako pamoja na wafalme wake na watu wa vita wake. Nimekuja nikutangazie the king spirit in your family iko chini ya miguu yako katika jina la Yesu, maana Jehova ameipatiana mikononi mwako. Ilitawala wengine, wewe haitakutawala. Magonjwa hayo yalitawala wengine, wewe haitakutawala. Magonjwa ya kisukari yalitawala wengine, wewe haitakutawala. Magonjwa ya presha kwenu ilitawala wengine, wewe haitakutawala. Magonjwa ya kansa kwenu ilitawala wengine, wewe haitakutawala. Nimekuja kutangaza maroho ya kuvunja ndoa ilitawala jamii zingine, na kuja kukutangazia yako hawatatawala, maana wamepeanwa mikononi mwako. Nimepeana Jeriko na wafalme wake. Wapendwa, Psalms 103 verse 19, King James Version. Tutarudi hapa saa hii tukimaliza. Thank you, Holy Spirit of God. Nasikia kuendelea kuhubiri sana, lakini sina muda. Psalms 103 verse 19 kwa haraka, King James Version. 19, hiyo songesha mbele. 19.
The Lord hath prepared his throne in the heavens, and his kingdom ruleth over all.
Naomba unisikize. Yesu Kristo alipofundisha wanafunzi wake kuomba, aliwaambia nini? Muombapo semeni, Baba wetu wa mbinguni, ufalme wako, mapenzi yako. Wapendwa, naomba mnisikize. Ufalme ukishafika unafanya hivi, unatawala juu ya falme zingine zote. Nimekuja kutangazia Jeriko yako, chochote kinajiita mtawala kwenyu tunakiweka chini ya huu utawala katika jina la Yesu Kristo. Church, can you not celebrate God kama tunaweka falme chini ya utawala wa Bwana? Can you celebrate God? Natangaza chochote kimetawala kwenyu hiyo miaka yote, tunakisabutiu chini ya huu ufalme, na huu ufalme kutoka hapa kwenda mbele ndio utatawala watoto wetu, ndio utatawala biashara zetu, ndio utatawala ndoa zetu, ndio utatawala haya madhabahu, ndio utatawala maisha yetu. Ay, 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 ay. Turudi katika hiyo Joshua nimalize. Thank you, Holy Spirit of God. Thank you, Holy Spirit of God. Kwa maana hawa wafalme nimewapatiana. Na kwa nini yanapatiana mikononi mwetu? Maana we are the ambassador. Siku ingine mlifundishwa hapa katika Bible study. Pole sana wale hamuingiagi mapema. Vile ambassador anarepresent nini? Hiyo ni injili utaelewa kwa haraka. Ambassador wa Amerika akiongea hapa Kenya, news zikisomwa haisemekanagi ambassador, zinasemekanaga Amerika ilisema. Maana ambassador ni Amerika. Haleluya! Kama kuna kitu Amerika inataka State House ya hapa, itapitia kwa ambassador, na ambassador akikutana na president, sio huyo, ni ufalme.
Hallelujah.
Ukisikia hebu naomba mtu ataelewa hii injili kwa haraka.
Nimewapatiana. Ayayayayaya. Hebu mtu mmoja aende pale nyuma kidogo. Mtu mmoja aende pale nyuma kwa hii switch imewakisha hii mataa. Kwa dakika moja kuna kitu nataka kudemonstrate. Kwa haraka. Kuna kitu nataka kuonyesha. Haya. Oh, ni gani iko na hii mataa? Sio hiyo, sio hiyo. Oh, kuna hiyo. Na pima tu Sabina, wewe enda kwa hiyo ingine. Haya. Sasa nataka usimame hapo. Kuna kitu nataka niwaonyeshe. Kenya Power ndio hii mwangaza inatoka kwa nini? Ili uelewe hii maandiko vile inamaanisha. Hii mwangaza ama hii stima imewekwa na nini? Imewekwa na nini? Lakini kama unahitaji light hapa, hutaita Kenya Power. Haya, hebu do the necessary hapo na do the necessary hapo. Good. Ameita Kenya Power? Ni yeye amesema stima? Haya, sema ikam. God bless you. Ketini sasa. Kuna mambo katika maisha yako. Elijah alijielewa. Alisema kwa neno langu miaka na sasa nimeanza kuhubiri. Kuna kitu umepata? Kuna kitu umepata? Ukiwa ambassador kuri maundu kwanyu no ũtegũtinda ũgĩthumbũra Jesu ũkũrũgama kũu uge maya mama maya nĩndarega. Hujanipata. Kuna mambo mengine tuwashaye kushinda tukisumbua Mungu ati lazima akuje. Ona atokite tu gũkũ.
Hallelujah.
Unanipata? Unanipata? Umepiga simu kwa Kenya Power? Wewe shuka, umepiga simu kwa Kenya Power? Umefanya kitendo na ikatendeka. Ninakutangazia katika jina la Yesu, umepewa power, umepewa mamlaka, aitumie.
Amen. Hallelujah.
They are the one who are allowing them. Kuna mambo sisi ndio tunakubalia. Kuna mambo sisi ndio tunakubalia. Tulipata power na mamlaka tuipatiwa ya nini? Nikuulize, wakati Ruto tukiwa man, wacha tutumie tu yeye tu. Ni wakati Ruto ama president yeyote ametuma na jeshi ikapigane, yeye ako hapo.
Hapana.
Lakini kile jeshi imepatiwa na taifa, imepatiwa capacity. Kama ni kifaru iko nayo, kama ni bunduki iko nayo, kama ni guruneti iko nayo. Nataka nikwambie, wacha kuruhusu mambo mengine. You can say toria Kenya turaga muoyo angĩkorwo ndĩ mwana wa mũcene.
Amen. Amen. Hallelujah.
Wapendwa, wapendwa, kuna mambo lazima tujulikane tupo. Kuna mambo lazima tujulikane. Acha kusumbua, acha kushinda kusumbua mbingu. Kuna mambo Bwana anataka uongee kama uko. Kuna mambo Bwana anataka uongee. Bwana Yesu apewe sifa. Blessed be to the name of the living God. Kwa maana umepewa nguvu na mamlaka. Bwana Yesu apewe sifa. And in my name they will cast out Hallelujah.
Demons.
Umepatiwa mamlaka, umepatiwa nguvu ya kusema kama vile Bwana uishivyo, hii haitatendeka. Na hapa ninatangaza ufalme wako ukatawale. Usikia hapa vile wanaambiwa, nimewapeana mikononi. Kile unaogopa kishapeanwa.
Hallelujah.
Naongea na wewe, ondoa uoga. Ni vile hujajijua wewe ni nani. Anza kuexercise authority, anza kuomba kwa mamlaka, anza kuomba kwa kumaanisha, maana wakati umemuinua Bwana unaoperate kama yeye. Haleluya. Unaoperate. Jina la Bwana lipewe sifa. Na ndipo sasa siku moja Yesu akawauliza, hamjui nyinyi ni Mungu? Musa wakati alikuwa anatumwa kwa Farao aliambiwa nini? Na nitakufanya Mungu kwa nani? Yaani neno moja yote Musa alikuwa ananena kwa Farao ni mbingu ilikuwa inanena. Can I tell you the truth? Ukiinua kiwango cha sifa, maneno yako inakamatana na Mungu. Your decree inakuwa decree ya Mungu. Hiyo siongei ya mtu kwa mtu wa kawaida.
Hallelujah.
Hiyo ninaongea kwa true worshiper. If you become true worshiper, your word itakuwa na backing ya God. Your word itakuwa na backing ya God. Yaani utakuwa unasimama kwa mfalme, unasema kama vile Mungu aishivyo. Yaani unasimama mahali unaongea na authority. Praise be to the name of the living God. Maana unajua umebeba mamlaka. Maana ni unajua umebeba ufalme. Maana unajua wewe ukiongea ni ufalme unaongea. Wewe ukiongea ni mbingu inaongea. Wapendwa, kutoka hapa kwenda mbele, tuanze kuconfront kila ufalme katika jina la Yesu, kupitia kwa ufalme ambao tuko ndani yake, ambao unatawala hizi falme zingine zote. Sishapeanwa. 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 Hebu sikia, nimezipeana mikononi mwenu hizo falme. Haleluya. Andũ arĩa meĩtaga arũi, wewe ndio unawaruhusu. Wewe ndio unawaruhusu. Kutoka hapa usiwaogope. Confront them by the word of God. The Bible says that they overcame them. Walimshinda shetani. Watu wa Biblia mngekuwa mmeniwekea hiyo, nadhani kuna wifi hiyo ni kitu mngeweka haraka haraka. And they overcame them by the blood and by the word of their testimony. Wapendwa, wakati unakiri wewe ni nani, wakati unakiri imani yako, ulimwengu wa kiroho mapepo inafujana ikitoroka. Maana shetani hataki ujijue wewe ni nani. Bwana Yesu apewe sifa. Maana wakati umejua the grace and the power that you carry. Hallelujah. Wakati tumefanyika watu wa kumsifu Bwana katika ukweli. Bwana Yesu apewe sifa. Praise be to the name of the living God. Bwana Yesu apewe sifa. Na walimshinda, they overcame him by the blood of the Lamb. Bwana Yesu apewe sifa. By the blood of the Lamb and by the word of their testimony. Wapendwa, makombora yako inatokana kwa mdomo. Ukinyamazia hali sitakumaliza. Naomba ukasinenee, naomba ukatangaze ushindi, naomba ukatangaze you are more than conqueror. Wacha kukubaliana na mambo, inua Bwana juu ya hiyo mambo, naye atajidhihirisha. Turudi Joshua, tumalize tafadhali. Sasa hivi nimemaliza vizuri kama pasta mara tano. Haya, tulikuwa mstari, twende mstari wa tatu. Hata mwenye ananilia amepeleka tu mstari wa tatu, maana ameona kama nitatafuta point nyingine hapo. God bless you. Mtu wa machine una save time. Haya, wakasunguka, they march aloud. Bwana Yesu apewe sifa. Wakaambiwa wafanye nini? Wasunguke. Aha. Siku ngapi? 6. Bwana Yesu apewe sifa. Haya, siku 6 zilikuwa za kuzunguka tu, wakiwa wamefanya nini? Wamenyamaza. Hapo ndio nataka uandarai. Wakiwa wamefanya nini? Hii ni kumaanisha it's not about you. Walipofika bahari ya Shamu, kisikia mahali Mungu anakuambia unyamaze, jua kuna vita kubwa. Walipofika bahari ya Shamu, Musa aliambiwa ya kwamba kila ki uone uria ngwika. Exodus 14:14. Nyamaza kimya uone nini? Yesu wa Bwana. Wapendwa, wakati unasikia Bwana akiongea kuhusu kunyamaza, elewa ya kwamba vita ni kubwa. Sijui ni nani hapa ako na vita kubwa, unashindwa ufanye nini? Nimekuja kukwambia umeomba, umefunga, umefanya hayo mambo yote. Leo Mungu anakuambia unyamaze tu, umuinue Bwana katika hiyo hali. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kweli umefanya ya hayo yote, nothing has been happening. Lakini leo Bwana anakuambia sunguka tu kwa kunyamaza. Siku ya saba wakaambiwa wafanye nini? Hebu endelea. Aha. Elder nisome.
Have seven priests carry trumpet of rams' horns in front of the ark on the seventh day. March around the city seven times with the priest blowing the trumpets.
Ya mwisho ya tano.
When you hear them sound alarm, blast on the trumpets. Have the whole army give a loud shout. Then the wall of the city will collapse.
And the army will go up, everyone straight in.
Naomba nisikize. Waliambiwa siku ya saba mtazunguka mara saba, na instruction ilikuwa wazunguke wakipiga sifa, wakimsifu Bwana, wakimuinua Bwana. Lakini mimi nasema ya kwamba wakienda kumalizia siku ya saba, mara ya saba, watu wote wamshangilie Bwana, wamsifu Bwana. Wapendwa, hamjuagi, watu hawajuagi kushangilia katika nyumba ya Mungu sio kushangilia. Ni sifa inakuwa ya hali ya juu sana. Shouting in the Lord ni sifa inakuwa ya juu sana, sio makelele. Ikiwa katika nyumba ya Bwana sio makelele. Wakati nasikia nikimwambia let us celebrate Jesus. Tafadhali, can I tell you the truth? Katika ulimwengu wa kiroho unagonga anga ya juu sana. Na Biblia inasema walipo shout ule ukuta wakaambiwa utaanguka mwenyewe. Niliwaambia uzuri wa sifa zinajifanyiaga kazi zenyewe. Sifa hasakagi usaidizi wako. Sinataka tu Mungu awe tu mahali pake. Na Biblia inasema ya kwamba wakati nitainuliwa juu nitawafuta watu wote. Wakati nitainuliwa juu. Kama Bwana ataona katika hiyo hali ameinuliwa, kama Bwana ataona katika hiyo biashara ameinuliwa, kama Bwana ataona katika hiyo ndoa ameinuliwa, kama Bwana ataona katika hiyo hali ameinuliwa, kumwambia Bwana, in this month I lift you. Hallelujah. Hallelujah. I lift your name, Lord. Wewe ndiye ninainua. Wewe ndiye ninatazamia. Macho yangu ni wewe yaangalia. Bwana Yesu apewe sifa. Simama na miguu yako. Nataka tu tuangalie Bwana. Sijui ni vita ngapi umepigana unasikia you are drained. Leo nataka usipigane. Mwambie Bwana, umeinuliwa juu ya hii biashara, umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu ya huu ugonjwa, umeinuliwa ya hii hali, umeinuliwa juu, umeinuliwa juu sana, umeinuliwa, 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 umeinuliwa Bwana, umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu, umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu, umeinuliwa juu sana, umeinuliwa. Inua mikono yako kama ishara ya surrender. Umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu, umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu, umeinuliwa, umeinuliwa Bwana, umeinuliwa, umeinuliwa Yesu, umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu, umeinuliwa, umeinuliwa Bwana, umeinuliwa juu, kweli umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu, umeinuliwa juu, Bwana wa mabwana, umeinuliwa juu ya yote, umeinuliwa Juu sana, umeinuliwa juu, umeinuliwa juu. Hebu fungua kinywa chako mwambie Bwana, katika hii hali ninakuinua, katika hii situation ninakuinua. Hiyo jambo ulikuwa unaombea, sasa usiiombee. Mwambie Bwana, I have come to lift you in this matter. I have come to lift you in this situation. I have come, nimekuja tu kukuinua, nimekuja tu kukuinua, nimekuja tu kukuinua, nimekuja tu kukuinua. Ndoka gukwambararia, ndoka gukwambararia, ndoka gukwambararia, ndoka gukwambararia. Nimekuja tu kukuinua. I don't know what you are going through, but just declare, I lift your name on higher, Jehovah. I lift your name on higher, Jehovah. I lift your name on higher, my God. I lift your name on higher, O God. I lift your name on higher, my Father. I lift your name on higher. Wengine wanataja farasi, mimi nalitaja jina lako. Wengine wanataja farasi, mimi nalitaja uweza wako. I lift your name on higher. I lift your name on higher. You are highly lifted up, O God. You are highly lifted up, Adonai. You are highly lifted up, Abba Father. You are highly lifted up, King of Glory. Umeinuliwa juu Bwana, umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu Bwana, umeinuliwa juu sana, umeinuliwa Bwana. Ufalme wako Bwana unatawala juu ya falme zote. Lakarapapapapapapapapa. Lekarabashakaraboyanda. Lekerebashakaraboyanda. Hear the word of God. O Igeta, O Igeta, O Igeta, O Igeta, O Igeta. Hear the word of God. I have come with the King of Glory. Inua malango yako ili mfalme wa ajabu akapate kuingia. It does not matter ni milango gani imefungwa kinyume chetu. We come against them now with the word of God. We come against them now with the word of God. We come against them now with the word of God. Lift up your hands. Lift up your hands. Umeinuliwa Bwana, umeinuliwa Mfalme, umeinuliwa Bwana, umeinuliwa Jehova, umeinuliwa Bwana. Hii milango, sikia neno la Bwana. Jehova ameinuliwa, Jehova ameinuliwa, Jehova ameinuliwa, Jehova ameinuliwa, Jehova ameinuliwa, Jehova ameinuliwa. Haya mapito, sikia neno la Bwana. Uzuri ni ya kwamba hakuna kitu hakina masikio. Wakati Bwana anaongea mpaka punda inasikia. Wakati Bwana anaongea mpaka ardhi inasikia. Whatever, whatever, whatever is lifted against us, kila malango yamefungwa kinyume nasi. Sikia neno la Bwana, tunainenea neno la Bwana, tunaliinua jina la Bwana katika hayo malango, tunaliinua jina la Bwana. Wale mliambiwa hamutaendelea, wale mliambiwa hamutajenga, wale mliambiwa hamutaoleka, wale mliambiwa hamutawahi endelea, inua jina la Bwana, inua jina la Bwana. Biblia inasema his word is final. Hawana final say, hawana final say. Jehovah, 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 Jehovah carries the final say. Jehovah carries the final say. Ni nani alisema hautaendelea? Ni nani alisema ndoa yako haitaendelea? Ni nani alisema biashara yako haitaendelea? Ni nani alisema kazi yako haitaendelea? Ni nani? Ni nani? Ni nani huyo? Ni nani huyo? Lift the name of the Lord. Lift the name of the Lord. Lift the name of the Lord. Lift the name of the Lord against their decree. Lift, lift it now. Lift it now. Waliongea, wacha mbingu iongee. Ufalme wa Bwana unatawala juu ya falme zote. Ya. Wanajiita wafalme. Tumekuja na mfalme wa Kweli, tumekuja na mfalme wa kweli. He is the Lion of Judah. He is the Lion of Judah. When he roar, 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 kila simba ingine yote inanyamaza. Let him roar now. Let him roar now. Let him roar now. Ufalme wa Bwana unatawala juu ya falme zote. Ufalme wa Bwana unatawala juu ya falme za magonjwa. Ufalme wa Bwana unatawala juu ya falme za umasikini. Ufalme wa Bwana. Aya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 . Eyaye bayedebe irebeshekalaboyanda rebebebebebe yanderebosekereboyanda rebebebe yandorobosekereboyanda lekalabashekalaboyanda. Ninaashiria ufalme wa Bwana ukadhihirika, ufalme wa Bwana ukatawale, ufalme wa Bwana ukatawale, ufalme wa Bwana ukatawale. Ninakuweka mahali walisema hautawahi fika, ninakufanya kile walisema hautawahi fanyika. Ayayayayayaya, washa nyota yako ing'ae, washa nyota yako ing'ae, washa mbingu yako ikufungukie, washa mbingu yako iashirie mvua ya baraka, mvua ya baraka, mvua ya baraka ikunyeshe, jua ya neema ikuangazie, jua ya neema ikuangaziwe, angaziwa, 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 angaziwa mahali walikuweka kwa giza, na kuashiria kwa jua ya neema, na kuashiria kwa jua ya neema, na kuashiria kwa jua ya neema. Le pa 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 yatorobo shekana boyanda re pa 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 yanda la shekana boyanda. Ah, the Holy Spirit is moving here. The Holy Spirit is moving here. The power of God is moving here. The power, the power. I said the power of God is moving here. The mountain are coming down. The mountain are coming down. Who are you? You great mountain. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Ulisimama kwa njia. Wewe ni nani? Ulisema hawataendelea. We come against you in the name of the Lord. We come against you in the name of the Lord. We lift up the name of the Lord against every obstacle. We lift up the name of the Lord against every obstacle. We lift up the name of the Lord. We lift up the name of the Lord. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Ulisema kanisa haitaendelea. Wewe ni nani? Ulisema kanisa haitaendelea. Wewe ni nani? Ulisema ndoa hazitaendelea. Wewe ni nani? Ulisema biashara hazitaendelea. We come against you in the name of the Lord. We lift up the name of the Lord against every hindrance. We lift up the name of the Lord against every obstacle. We lift up the name of the Lord. Inua jina, inua jina, inua jina. Amepewa jina. At the mention of that name, every knee shall bow. At the mention of that name, every cancer shall bow. At the mention of that name, taja, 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 taja. Ah! Taja jina, taja jina, taja jina, taja, taja, taja jina la Kristo. Wanaijua, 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 wanaijua. Itaje, itaje, itaje. Wanaelewa unataja nani, wanaelewa unataja nani. Aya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 . Wanajiita wafalme, tumekuja na mfalme. Wanajiita mfalme, tumekuja na mfalme. Huyu ndiye mtawala tu. Mbingu na dunia ziliumbika kwa jina, ziliumbika kwa jina. Ni neno tu, ni neno tu, ni neno tu. Iumbike hiyo biashara, iumbike hiyo ndoa, iumbike hiyo kazi, iumbike. Hey, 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 hey. At the mention of that name, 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 every knee shall bow. At the mention of that name, at the mention, bow now, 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 bow now. Labashaka laboyanda, milima, milima iyeyuke, milima iyeyuke, milima iyeyuke mbele ya uwepo wa Bwana, mbele ya uwezo wa Bwana. Na yeyusha kila milima, na yeyusha kila milima. Whatever is standing on the way, whatever is standing on your way. At the mention of that name, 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 litaje jina la Kristo, litaje jina la Kristo. Inua Yesu katika hiyo familia, inua Yesu. Wao wameinua majini, wao wameinua mambo washawi, wao wameinua vitu zao. Wewe inua Kristo, inua Kristo, inua Kristo, inua Kristo, inua Kristo. Waliweka sanduku ya agano mbele ya Dagoni. Kutoka siku ile ya sanduku la agano likaheshimika. Ninatangaza, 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 ninatangaza madhabahu ya Kristo ikaheshimike kwa maisha yako, ikaheshimike kwa ndoa yako, ikaheshimike kwa familia yako. Father, we lift your name on high. We lift your name higher. We lift your name high. We lift your name high. We lift your name. We lift your name. We lift your name. Your name, Jesus. I lift your name. I lift your name. I lift your name. I lift your name. Oh, I lift your name. Higher. Pigia Bwana shangwe na vigelegele. Sasa nataka shetani na ejenti zake wasikie tunaingia kiwango ingine sasa za kumshukuru Bwana kwa sababu ametenda. Ndoka gukwira nĩ wega, ndoka gukwira nĩ wagĩrĩire, ndoka gukwira. Simama na miguu yako, mwambie jirani yako akupatie nafasi. Ndoka gukwira nĩ wega, ndoka gukwira nĩ wagĩrĩire. Ndoka gukwira nĩ wega, ndoka gukwira nĩ wagĩrĩire. We Baba, ndoka gukwira wĩ mwega, ndoka gukwira nĩ wagĩrĩire. Ayeye, ndoka gukwira wĩ mwega, ndoka gukwira nĩ wagĩrĩire. Ayeye, ndoka gukwira nĩ wĩkĩte, ndoka gukwira nĩ wagĩrĩire. Inua mikono mwambie Bwana ni asante. Ndoka gukwira nĩ wega, ndoka gukwira nĩ wagĩrĩire. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Ndoka gukwira wĩ mwega, ndoka gukwira nĩ wagĩrĩire. Kwĩra, kwĩra, ndoka gukwira wĩ mwega, ndoka gukwira nĩ wagĩrĩire. Baba, tuinue Bwana, tunamwambia Bwana ni asante, tunamwambia Bwana ni asante. Unaweza kumrukia Bwana. Ay, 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 ay. Hey. Nakuja kusema asante. Ndoka gukwira nĩ wega, ndoka gukwira nĩ wagĩrĩire.
Kwa Bwana. Lift Jesus higher. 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 Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Ndokagukwĩra nĩ wega, ndokagukwĩra nĩwagĩrĩire. Ndokagukwĩra wewe mwega, ndokagukwĩra nĩwagĩrĩire. Ndokagukwĩra nĩngwendete, ndokagukwĩra we ũrĩ mwega. Ndokagukwĩra nĩngwendete, ndokagukwĩra we ũrĩ mwega. Baba, yeah. Church, where is the praise? Hallelujah. Yeah. Let us turn to the Lord. We turn to the Lord. Yeah. Yeah. Overturns my life around. My life around. Yeah, he makes a way. Jehovah, Jehovah, yeah, Jehovah turns our lives around. Our lives around. He makes a way. Jehovah, Jehovah, yeah, Jehovah turns our lives around. Our lives around. There is praise. As long as there is praise, Jehovah, Jehovah turns our lives around. Our lives around.